Tukiachana na taarifa hiyo, Wizara ya Elimu imeweka mikakati madhubuti kuhakikisha mitihani ya kitaifa itakayoanza juma lijalo haitakumbwa na udanganyifu. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema serikali itafuatilia usambazaji karatasi za mitihani kutoka mahali zinapohifadhiwa hadi zitakapowasilishwa kwa watahiniwa. Magoha alitoa onyo kali kwa wasimamizi wa vituo vya mitihani ya kitaifa ambao huenda wana nia ya kushiriki kwenye wizi wa mitihani kupitia mitandao ya kijamii kwamba watakiona cha mtema kuni. Alisema serikali inajizatiti kuhakikisha watahiniwa wa maeneo ambapo usalama umedorora wanafanya mitihani bila matatizo.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha alikuwa katika eneo la Pwani kukagua ujenzi wa darasa za wanafunzi wa Junior Secondary chini ya mtaalamu mpya wa CBC. Hapa Magoha akabaini kwamba awamu ya kwanza ya ujenzi wa darasa hizo kwa sasa imeambatana na ratiba katika kaunti za Meru, Garissa, Mandera na Wajir, ambapo madarasa 6470 yakitarajiwa kukamilika.
We have completed already more than 3,000. There are another 2,000 at roofing level, giving them 7 more days before we start the real KCPE examinations to enable these 2,000 that are at roofing level to finish so that we can take the completion rate to about 95 or so percent.
Magoha akichukua fursa hiyo kuwaonya wasimamizi wa mitihani kwamba watachukuliwa hatua za kisheria iwapo watadhubutu kuiba mitihani.
We are not going to allow anybody to mess with this exam, just like we have done in the past. And for those crooks who think that we don't know what they are doing, we are watching you.
Baraza la mitihani limekaza kamba zaidi kuhakikisha utaratibu wa mitihani ya kitaifa usio na dosari.
We shall then decide whether we can bring back the time of opening the containers from 6 o'clock to 6:30. That will then reduce the time for the crooks. And then also to ask each individual station to be sure that if the school is next door, there is no reason to give the exam to that school 1 hour ahead of time.
Magoha aliwahakikishia watahiniwa usalama wao wakati wa kipindi kizima cha mtihani ya kitaifa.
We have created certain schools which are going to act as boarding schools, and we shall make sure that all the children are accounted for.
Aidha, waziri alitoa wito kwa wazazi kuhakikisha watoto wao wanadumisha nidhamu wakati wa likizo. Juni Karisa Mbele nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa.